Indaba. Unaotaka ubilionea utauweza? Nauweza. So unaweza sema indaba.
Indaba.
Hapo ndo kukubali. Sharti inabidi unitunze mimi. Hapo ndo kuna utajiri wako, sema indaba.
Indaba.
Ukinitunza mimi, hela zako ndo zipo humo. Ninavyozidi kuishi ndo unazidi kuishi katika utajiri, sema indaba.
Indaba.
Ikitokea nimekufa, hazitoisha hata siku tatu na wewe unakufa, sema indaba. Ikitokea nimekufa, haziishi hata siku tatu na wewe umekufa, sema indaba.
Indaba.
Upo tayari kunitunza?
Indaba.
Agana na mizimu. Baada ya hapa unaenda kwa tajiri moja kwa moja, sema indaba.
Inda.
The blood of Jesus.
I'm very stupid. I'm very foolish.
MGANGA, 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 sio indaba, sio indaba.
Ndugu yangu, usifunge kwanza. Mbona unatuacha nje watu wako wa nguvu? Bwana, habari yako ndugu yangu?
Salama.
Mimi ni Mluguru na hisi naona sura kidogo ya Kipogolo. Uluguru na Pogolo salamu yetu ni moja, uliweswe.
Hamna uwezo kwenye
Haipo.
labda kama ni modern ehe.
Wapogolo sasa, hiyo Wapogolo wanaijua wote. Bwana, mimi ni mwanaume mwenzangu na hii ni jioni. Hata tusizunguke sana, tukazunguka mbuyu. Mimi nauza dawa ya yale mambo yetu.
Dawa ya mambo yenu.
Bwana, sisi wanaume wote yale mambo yetu kwao ninauza, nasambaza, na sio hapa tu. Mimi nishawahi kuitwa mpaka ofisi kubwa. Mimi nawauzia mpaka watu nchi za watu. Huko Kongo unasikia zinakotokea, mimi napeleka mzigo wangu, napeleka kule.
Ah, sawa.
Na dawa hii hapa nimeshikilia mkononi ya kuongeza yale mambo yetu,
Inaongeza nini sasa hapo?
hamu ya kuendelea,
Em.
unene, inakuza urefu.
Sasa.
Kwa mfano mimi ndio maana sasa navaa suruali, pensi siziwezi tena sababu ya hii dawa.
Kwa hiyo unafanyaje sasa ukiiweka sehemu yote sehemu inakuwa?
Bwana, usiweke sehemu yoyote, utashangaa mguu unakuwa mrefu. Kuweka sehemu husika, huweki sehemu yoyote. Ukiweka mguuni, mguu utakuwa mrefu balaa. Unaweka pale sehemu husika, wanaume, si ndio?
Mm.
Ehe, fungua zipu yako, fungia pale. Hii bwana, kila sehemu unaoiweka inaongezeka ukubwa.
Mm.
Yaani hii inakuza.
Mm.
Kiboko ya kukuza nimeitoa Misri, ili jiwe unaambiwa liliachaga Farao, wakaliokota watoto wa Musa ndo wakalija nalo.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo ukiweka ndani ya dakika 5 hiyo sehemu inakuwa.
Mm.
Ehe. Kwa tunauza kwa bei rahisi sana.
Em.
Nilikuwa nazuza kwa shilingi 50,000, ila kwa sababu ni wewe na ni jioni unaenda kufanya hivi na vile, nitakuuza kwa shilingi 5,000 tu.
Ah, sawa, usije ukakuza jicho sasa, naona naisogeza hapo.
Okay.
So umesema inakuza.
Ehe. Ukiweka sehemu yoyote ile ina sasa hapa ndugu yangu mkono utakuwa mrefu.
Sawa. Ndo ninachokitaka. Yaani
Nitashtakiwa na mamlaka ya hali ya hewa, mashtaka ya mambo ya dawa. Mimi natambulika huko. Mimi siuzi lokoloko, sio kama Masai wa kawaida.
alafu kingine ndo nasema kama inakuza wewe unatembea nayo wiki nzima mkono huko hivyo hivyo, hata kwa akili ya kibinadamu hesabu za kawaida, huu mkono si ungekuwa unakuwa mkubwa.
Watanishtaki. Nahamisha, ndio maana kwa muda narusharusha hivi.
Ah. Sasa unarusha rusha huu mkono vipi tena? Mbona kama umeshikilia moyo kama unaimba wimbo wa taifa?
Aha. Hii bwana, hapa kuna brand ya watu.
Eh.
Ehe, hivi vinywaji vyetu hivi vya kunywa kuna brand kwa na feature. Sitaki kutangaza mtu mimi. Sijai kutangaza mtu mimi.
Sasa wewe hufahamiki afu unalinda brand.
Yaani sitaki ni we.
Hebu nisikilize. Instagram mna account ina followers ngapi?
Ipo. Wapo ngapi wale wapo? Okay. 57. Maana nakumbuka darasani mimi nimemaliza SUA mambo ya mifugo.
Sasa 57. Mm.
Niliwakamatisha kwa siara pale, kila mtu akawa anagusagusa pale. Kuna kama 57 naelekea 60 saizi.
Sawa. Ndio hicho sasa mnachofeli. Mimi siwafahamu. Sijui hata hiyo Instagram kama mnayo. Kikubwa kukuza, hebu nisikilize.
Ila tunakuza.
Watu wanaokuza pekee Tanzania ni Kuza Chapu. Umelisema, hebu sema hilo jina.
Kuza chapo.
Kuza Chapu.
Haya mambo yetu.
Na sio huu ujinga. Nazungumzia kwenye branding. Kama una Instagram account unahitaji uwe na branding, followers wawe wengi, unawacheki Kuza Chap. Kuza Chap ndo anaweza kukuza vitu ndani ya hizo dakika unazozisema wewe, sio wewe unaweka mkononi jiwe likuze sehemu ambazo ziko sirini.
Sasa hii hapa
Umenielewa? Sijui kama mna Instagram account, nenda wacheki Kuza Chap, hao ndo watakusaidia wewe ugain followers, uongeze branding, alafu sasa tafuta dawa ya ukweli ya uhalisia ambayo inaweza kufanya hizo mechanism, sio kudanganya watu.
hapana.
Unasema ukiweka ili jiwe sehemu inakuwa haya, kuza hapo, huu mkono ungekuwa umekua.
Sasa serikali nitaiambia nini?
Unataka kumbe usikute umeshasumbua watu kwa wamebebesha sehemu za siri mawe wiki nzima, mtu yuko vile vile.
Naumiza kichwa ni zawadi gani nitakayokupea my love. Mimi nataka.
Naweza tu. Kuna vitu naweka sawa, tusimama hapa kidogo. Naweka sawa. Dula. Sasa mwanangu, mbona tulikubaliana vizuri kabisa eh? Tulikubaliana kwamba nikija hapa geto utakuwa umetoa picha. Sasa mbona tena picha umeziacha mwanangu? Sasa nitaonekana vibaya. Sasa fanya kitu kimoja, sawa? Fanya kitu kimoja. Wewe jifanye kwamba hapa ni geto kwangu, mlikuja kuigizia, mlikuja kufanyia movie hapa. Kwa sasa wewe njoo na nyundo, ujifanye kwamba mlikuwa mmezisahau hizi picha, alafu uje uzitoe. Sawa?
This man.
Basi fresh fresh. Nilikuwa tunaweka na vitu nilikuwa naweka sawa hapa. Tunaweza tukachini tu hapa kidogo. Ya kwa. Ya, mimi na vitu nilikuwa sijaviweka sawa, nikasema sio vizuri pia mwanamke unaingia unakuta vitu havijakaa sawa. Mfano si unaona kama hizi picha za watu walikuwa wanashuti shuti hapa kidogo, kwa hiyo wakawa wamezisahau. Mimi nilikuwa nimewazima vitu, unajua tena najuana na watu wengi. Kwa hiyo sasa nafikiri watakuja kuzitoa sasa hivi hapa. Yaani niongee na hii simu kidogo. Tena ndio huyu mshikaji ambaye anatakiwa kuja kuzitoa. Ngoja nimuweke loud kabisa usikie ili uone kwamba mimi basi
Wewe badilisha.
TX Dullah mnyama.
Sasa mwanangu, umenipa maelekezo, nilikuwa sijapaki Subaru bwana, nilikuwa naleta Subaru sasa kama niipaki kwanza.
Subaru.
Sasa nilikuwa sijakusikia vizuri. Umesema kwamba uko na game hapo geto kwangu. Sasa umesema nikupigie nijifanye kwamba nimekuja kushuti hapo. Ni wewe nilikuja kushuti, si ndio?
Dula.
Nijifanye kwamba hapo ni geto kwangu, si ndio?
Dula.
Au nimechanganya? Ili nataka kujua hicho. Ili nipige sasa nimpange. Kwamba wanajua mjaribu kufelisha. Wananiita TX Dullah mnyama, sio kwamba wananisingizia mzee.
Dula. Dula.
Hapo unasikia? Hizo picha hapo nimeona kwenye maelekezo yako umesema sio nije na nyundo, achana na nyundo mzee. Hizo picha, hebu nisikilize kwa makini. Hizo picha au ngoja nitakutumia maelekezo. Hizo picha sio za kutumia manyundo, sio nini kuzitoa hapo. Hizo zinaondoka. Hizo ni za kisasa. Kuna washikaji hapo na kutumia meseji yao na maelekezo. Siku nyingine sio unanisumbua mwanangu. Kata sasa nikupigie, kata nikupigie kitaalamu.
Dula, Dula. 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 Dula.
Unajifanya geto lako nyo.
Kata nikupigie kitaalamu.
Dula ushaharibu Dula.
Zimeandika picha, haziwezi kuharibika hao wataalamu.
Dula sio picha, Dula sio picha, Dula umeharibu.
Nikate nipige au unapiga kwanza ndo nikate, au nikate nipige, au piga ndo nikate?
Dua leo la kunifelisha mimi. Eti inanitumia tena details za watu wa picha lipumbavu na limeshanifelisha.